Kuwa mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amesema mkoa huo hauna tatizo la chakula kwa sasa, ambapo chakula kilichopo kinatosha hadi kufikia mwezi wa 4 mwaka huu, na kutoa rai kwa wananchi kutunza chakula kilichopo na kulima mazao yanayostahimili ukame. Taarifa ya Abdul Aziz Ahmed toka Nachingwea mkoani Lindi inasomwa hapa studio.
Akiwa katika siku yake ya kwanza ya ziara yake wilayani Nachingwea, mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amekagua hali ya upatikanaji wa chakula katika soko kuu wilayani humo na kubaini uwepo wa chakula, huku bei ya mahindi ikionekana kuongezeka kutoka shilingi 600 kwa kilo hadi shilingi 900 na shilingi 1000 kwa kilo. Akitoa hali ya chakula kwa mkoa wa Lindi, Zambi amebainisha kuwa kutokana na hali ya ukame bado mkoa huo hauna shida ya chakula kwa sasa, lakini pia kutoa wito kwa wananchi kuacha matumizi ya vyakula kwa kufanya shughuli za sherehe ikiwemo jando na unyago.
Katika mkoa wa Lindi, na kama ambavyo mmejionea wenyewe kwa maana ya halmashauri ya wilaya Nachingwea na taarifa niliyoipata kwa ofisi ya mkuu wa wilaya, wilaya hii ina akiba ya chakula ambayo inaweza ikatufikisha mpaka mwezi wa nne, mpaka mwezi wa nne tuna akiba ya chakula. Na kuthibitisha hayo, nimepita pale sokoni. Sokoni pale vyakula vyote vipo. Kinachoonekana kuongezeka ni bei ya vyakula. Bei ya mahindi mathalan, katika hali ya kawaida wananchi wanasema huwa wananunua kwa shilingi 600, 700, lakini sasa hivi wananunua.
Kwa upande wao, baadhi ya wafanyabiashara wa mazao ya vyakula wilayani Nachingwea wamemwomba mkuu wa mkoa kuona uwezekano wa kuwaombea vibali katika maghala makuu ili kupunguza mfumuko wa bei za mahindi. Aidha, katika hatua nyingine, mkuu wa mkoa wa Lindi alipokea kero kwa wafanyabiashara kuhusu ubovu wa soko na kumtaka mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo kupanga mipango ya haraka ya kufanya maboresho ikiwemo upanuzi wa soko hilo. Rajab Chwaya, Channel 10.